Haleluya, haleluya. Barabara kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutakwenda kuomba Mungu. Tunakushukuru Mungu uliumba mbingu na nchi kwa ulinzi na utunzaji bora ambao umeweza kutulinda. Ulitaka kwamba tena siku ya leo tuwe mahali hapa, Mfalme. Tunahitaji neno lako liwake kama moto ndani yetu. Tunahitaji Yesu tutumie midomo yetu, nafsi zetu na roho zetu. Ututumie kama vyombo vyako katika jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunatakasa kila roho, kila nafsi itakayopokea neno lako kwa lugha ya Kiswahili. Baba, onekana kwa tendo, gusa na kubadilisha kwa tendo, katika jina la Yesu Kristo. Dhihirika na onekana jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Today we are going to speak in English, in Swahili, sorry. And on Tuesday from 3 to 4 we are going to speak in Lingala. We have a Lingala program on Tuesday. And next Saturday we are going to have an English program as well. Hallelujah. But today we are going to speak in Swahili. Swahili speakers, if you are there, you can follow us. If you know Pastor Alex, wherever you are. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Mtume Alexandre Mukaba.
Na mimi kwa majina naitwa Ndugu Eli.
Haleluya. Tunashiriki pamoja katika kanisa la Safina ya Wakati wa Siku za Mwisho. Haleluya. Na leo tutakwenda kuzungumza kwa Kiswahili. Kiswahili inaitwa lugha tukufu la Kiswahili, lugha takatifu ambayo imetakaswa kwa damu ya Yesu. Ndani ya lugha zote ambazo nimekuta ulimwenguni, sijawahi sikia lugha ikiitwa tukufu. Lugha ambayo nimesikia ikiitwa tukufu ni Kiswahili. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Andaa Biblia yako jioni ya leo, tutakwenda kuzungumzia juu ya nguvu ya ulimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali popote unatufuata katika kona nne za ulimwengu huu, tutazungumza juu ya nguvu za ulimi.
Amen.
Biblia yangu inaniambia kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini ulimi unawaka zaidi ya moto. Mimi nasema zaidi ya moto, lakini nasema unawaka kama moto, lakini nakwambia ulimi unawaka zaidi ya moto. Na hiyo ndio tutakwenda kujifunza ni nguvu gani ambayo imefichama ndani ya ulimi na midomo. Haleluya.
Amen.
Ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kujenga. Ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kubomoa. Ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kufariji. Ulimi ni kiungo ambacho tunatumia kwa kuabudu. Ulimi ni kiungo ambacho tunatumia kwa kusifu. Ulimi ni kiungo ambacho tunatumia kwa kuhubiri neno la Mungu. Ulimi ni kiungo ambacho tunatumia kwa kulaani na kubariki. Ulimi unatumiwa sana kwa maisha ya mwanadamu. Na kwa hali nyingine tunafunua ulimi kama vile kalamu ambayo inaandika kwa roho za watu, kalamu ambayo inaandika kwa akili za watu. Na hii ulimi ikiandika kwa akili ya mtu, maandiko haya yanabaki wala hayatoki. Haleluya! Haya maandiko yanabaki milele.
Amen.
Pengine kalamu ya kimwili unaweza kuandika nayo, na pengine maandiko yanaweza kupatikana kwa yakipata maji, pengine maandiko yanaweza kupatikana ama yakapotea, lakini maandiko ambayo ulimi umeandika yanabaki milele, kwa sababu ulimi unaandika ndani ya roho za watu, na ikiandika ndani ya roho za watu mpaka vile watu watakufa, watakufa na hayo maneno ndani yao.
Amina.
Ndio maana unakutana kuna watu wengine wanasema, wale ambao hawajui Mungu, wale ambao hawajaokoka vizuri, wanasema kwamba hiyo mambo alinifanyia najua, lakini siwezi kumsamehe. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye alimwambia mambo, alizungumza mambo, akayazungumza kwa ulimi. Ulimi wake ulikiri mambo ambayo yaliumiza.
Amen.
Haleluya. Leo tutaangalia, mimi na wewe tutajifunza. Tutaangalia unatumia ulimi wako je? Kuna njia nyingi za kutumia ulimi. Kuna watu ambao wanatumia ulimi tu na wanatajirika. Kuna watu wengine wanatumia ulimi wanakuwa maskini zaidi. Kuna watu wengine wanatumia ulimi wanabadilisha maisha za watu wengine. Kuna watu wengine wanatumia ulimi wanabadilisha mataifa. Haleluya. Tutakwenda katika kitabu cha Yakobo.
Amen.
Yakobo sura
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Aha.
Sura aya ya 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi uwewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Haleluya.
Huwa Asante.
Unaweza kusimama pale. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba ulimi una majivuno sana.
Amen.
Kwa njia ya ulimi watu wanajivuna.
Amen.
Kwa njia ya ulimi watu wanajiona. Kwa njia ya ulimi watu wanajisikia.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba kwa njia ya ulimi, ulimi ni kiungo ambacho kinaweka uchafu mwili mzima.
Hallelujah. Amen.
Kwa njia ya ulimi mwili wako wote mzima unaweza kuwa mchafu. Watu wanaweza kuita mtu mbaya kwa njia ya ulimi.
Amina. Yes.
Kwa sababu ya masemi, kwa sababu ya yale ambayo unakiri kutoka kwa ulimi wako.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Haleluya. Ni mambo gani ambayo unayakiri kutoka kwa ulimi wako?
Amen.
Kuna yule ndugu ambaye anaandika mavasi hizi, James chapter 3 verse 5.
Amen. Amen.
Hapo ndio tuko.
Amina.
Haleluya. Ni mambo gani yanatoka kwa ulimi wako?
Amen.
Ni mambo gani unaambia watu?
Amina.
Ni mambo gani unakiri kwa ajili ya maisha yako mwenyewe?
Amina. Amina.
Ulimi ni kiungo kidogo, lakini unawaka kama moto.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka manyumbani wakati wanataka kuunguza misitu, ni moto wa mwambi, moto wa mwambi moja tu ndio wanawashaka.
Amina.
Wakiwasha huyo mwambi moja ni moto mdogo sana.
Amina. Amina.
Ukipata kwa msitu ambao umekauka, msitu mzima utaungua.
Amina.
Na utaona hata sijui kwa wale ambao wameangalia mambo ya habari ya Amerika, kuna misitu zingine zinaungua kwa moto wa jua.
Amina. Amina. Amina.
Ndivyo Biblia inataka kuzungumzia ulimi.
Amina.
Ulimi ni moto ambao unaweza kuunguza taifa nzima.
Amen. Amen.
Ulimi unaweza kuharibu nchi nzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa njia ya majivuno, kwa njia ya kujisikia, pengine kwa sababu umebarikiwa, pengine kwa sababu wewe ni mrembo, pengine kwa sababu wewe ni mzuri kama Yusufu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema Yusufu alikuwa kijana mzuri ama mume mzuri.
Hallelujah. Amen.
Alikuwa mrembo, alikuwa na uso mzuri, alikuwa wa kupendeza.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajivuna ni nini inafanya ujivune? Ni matamko gani yanatoka katika kinywa chako?
Amina.
Kuna watu wengine wanakiri mabaya kwa ajili ya wao wenyewe.
Amina.
Na kwaga nikiambia watu, wale watu ambao mmeokoka, ulimi wako kwa vile unautumia, unaweza kuleta baraka kwako ama laana.
Amina. Amina. Amina.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa nabii mwenyewe wa maisha yako, kujilaani ama kujibariki.
Katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukisha kukiri kushindwa na utashindwa.
Amen.
Ukikiri ushindi na ushindi utakuja kwako.
Amen.
Yale ambayo nakiri kila mara, hayo ndiyo yatakuja kwa maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Shangaa ukisikia mimi nakiri kila mara kwamba mimi ni tajiri wa matajiri.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu naamini na ninajua nimezaliwa na Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri.
Hallelujah. Amina.
Nimeamini ule Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri. Mimi ni mtoto wa simba, na mtoto wa simba ni simba.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
Mtoto wa Mungu ni Mungu wa kidogo.
Amen.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Amina.
Mtoto wa shetani ni shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Watu wengi wanasingizia mapepo. Eti mapepo yalikuja hivi na hivi, hivi na vile. Kumbe ajue kwa matamko na kwa maneno ambayo alikiri ndio alifanya iwe ni mlango ya mapepo kwa maisha yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nilikwambia kwa njia ya ulimi tunabariki, kwa njia ya ulimi tunalaani, kwa njia ya ulimi tunafunga, kwa njia ya ulimi tunafungua, kwa njia ya ulimi tunasifu na kuabudu, kwa njia ya ulimi tunamtukuza Mungu, kwa njia ya ulimi tunafundisha watu neno, kwa njia ya ulimi walimu wanafundisha.
Amen. Amen. Amina. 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 Amen. Amen.
Lakini nilikwambia kwamba tena ulimi ni kalamu ambayo inaandika mambo ndani ya roho ya mtu, mambo ambayo hayawezi yakavutikana kamwe.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ulimi kiungo kidogo, ulimi kiungo kenye majivuno, ulimi kiungo ambacho kinafanya mwili mzima uwe najisi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia hata kwa viongozi wa nchi, viongozi wa nchi hakuna kile wanatumiaka.
Amen. Amen.
Viongozi wazuri ni wale ambao wanakiri mambo mazuri kwa ajili ya nchi zao, wanakiri amani kwa ajili ya nchi zao, wanakiri kufanyikiwa kwa ajili ya nchi zao.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu amewapa mamlaka ya kuongoza. Biblia yangu inaniambia kwamba mamlaka yote yanatoka kwa Mungu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Na ikiwa mamlaka yanatoka kwa Mungu, kama wewe ni kiongozi wa nchi, mahali popote uko unanisikia kwa muda huu, kiri mambo mazuri kwa ajili ya nchi.
Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Ikiwa nimesema uongo, angalia viongozi ambao wameongoza nchi yako waliopita.
Amen.
Kuna mambo walikiri na mpaka leo yanafanya kazi kwa maisha ya wale watu wenye kuishi kwa hiyo nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Viongozi wa nchi wanaweza kulaani nchi na nchi ikalaaniwa.
Amen.
Hata wale ambao wanaenda kwa nyumba za uganga, nyumba za wachawi, hakuna vitu wanafanya.
Amen. Amen.
Wakishatoa masadaka zao za damu, wakishatoa masadaka zao za giza, ile wanatumia ni ulimi, wanakiri mambo, na haya mambo yanafanya kazi kwa maisha za watu.
Amen. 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 Katika Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo jiulize, ni mambo gani yamekiriwa kwa maisha yako?
Amen.
Pengine yale unayapitia siku ya leo ni yale mambo watu wamekiri, ama shetani, ama mapepo, ama wachawi, ama mafamilia, ama wazazi wamekiri kwa ajili ya maisha yako, yakakupata, yakaleta amani, yakaleta laana kwa maisha yako.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana Yesu alipokuwa na mitume, wala Mungu alipokuwa akitumia manabii kwa Agano la Kale, aliwaletea kitu, alituletea kitu wanaita neno la Mungu.
Hallelujah.
Neno la Mungu ni matamshi ya Mungu.
Hallelujah.
Mungu akiumba ulimwengu utasikia kwamba aliumba kila kitu kwa neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mahali kuna neno, maana yake kuna ulimi ambao unakiri, kuna midomo ambayo inakiri.
Amen. Amen.
Kwa aina nyingine tutasema Mungu aliumba vitu vyote kwa kukiri.
Amen.
Hakuna kitu mzuri kama Mungu akikiri jambo fulani kwa maisha yako.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Na ile ambayo Mungu amekiri hakuna mtu anaweza kuibadilisha.
Katika jina la Yesu.
Kama Mungu alisema itakuwa hivi, hata wachawi na mapepo na ufalme wa giza waweze kusimama wafanye ile wanataka.
Amen. Amen.
Ikiwa Mungu amekiri, amekwisha kuumba kitu kwa maisha yako, hakuna yule anaweza kukibadilisha.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndiyo imani yangu. Ile mimi ninaamini kwamba ile ambayo Mungu alikiri kwa maisha yangu ndiyo itakwenda kufanyika.
Amen. Amen.
Hata shetani akifanya nini, anaweza kupiganisha, anaweza kujaribu, maadui wanaweza kujaribu, lakini nina Mungu ambaye aliumba kwa neno, na kwa neno la Mungu tunapata uzima.
Katika jina la Yesu. Amen. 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 Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kukiri kwa Yesu mambo yalibadilika.
Amen. Amen.
Yesu mahali pote alikwenda alikuwa akiponya watu kwa neno.
Amen. Amen.
Mahali wakati Yesu alikuta Lazaro amefariki, Biblia inasema kwamba Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu.
Amen. Amen.
Dada za Lazaro walipokutana na Yesu walimwambia, angalia, rafiki yako amefariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndiko mahali machozi ya kwanza ya Yesu yalianguka kutoka kwa macho yake. Yesu akalia machozi.
Amina. Amen.
Hiyo ni kitabu cha Yohana 11 35 utaipata pale.
Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Ni vasi ambayo ni fupi ndani ya vasi zote za Biblia.
Amen.
Yesu akalia machozi, na alipolia machozi aliambia dada zake za Lazaro, akawaambia, hebu nipeleke kwa kaburi ya Lazaro, nataka kuona kaburi yake.
Amina. Amen. Amen.
Wakamwambia hapana, sasa ni siku 3-4 tayari huyu ndugu ameoza. Aliwaambia nipeleke kwa kaburi ya Lazaro.
Amen.
Najaribu kukuonyesha nguvu ya ulimi, na kuonyesha nguvu ya matamshi, na kuonyesha nguvu ya kutamka vitu.
Hallelujah. Amen.
Ni nini ulimi unaweza kuleta kwa maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Yesu alipofika kwa kaburi, hakuombea kaburi, hakugusa kaburi.
Hallelujah.
Yesu alitamka, alisema Lazaro amka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Na aliposema Lazaro amka, Lazaro alitoka katika kaburi ambayo ilikuwa imefunikwa.
Hallelujah. Amen.
Walikuwa wamefunika udongo.
Amen.
Lazaro akatoka akiwa mzima ndani ya kaburi.
Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Alipokutana na dada zake za Lazaro, aliwaambia angalia, Lazaro hajakufa, Lazaro amelala.
Amen.
Ndiyo maana katika kiroho kufa wanaita ni kulala, ni usingizi.
La. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akamwita Lazaro amka. Lazaro akaamka. Lazaro akapata uzima kwa neno la Yesu, kwa matamshi ya Yesu, kwa kutamka kwake, kwa ulimi wa Kristo.
Amen. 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 Amen.
Ulimi wa Kristo uleta uzima kwa Lazaro.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na ndiyo maana maneno yote ya Yesu, maneno yote ya Mungu inaitwa neno la Mungu, ama kwa hali nyingine matamshi ya Mungu, matamshi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ukiangalia vile Biblia inazungumza kwa ajili ya kugawanyika kwa bahari ya Shamu, Biblia inasema kwamba Mungu aligawanya bahari nyekundu kwa pumzi ya pua yake.
Amina.
Yaani Mungu alipumua tu kutoka kwa pua yake, bahari nyekundu ikagawanyika, barabara ikakauka, Israeli wakapita.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Maana yake kuna mahali Mungu anaweza akapumua na njia ikapatikana kwa maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Lakini kuna mahali Mungu anaweza fika akaongea, akazungumza, akitamka, akitumia ulimi wake, jambo litafanyika kwa maisha ya mtu.
Amen. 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 Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Ndiyo maana Mungu akachagua watumishi.
Amen.
Na kwa leo Mungu anatumia watumishi.
Amen.
Kwa leo Mungu anatumia wale ambao wameokoka, watoto wa Mungu.
Amen.
Mimi na wewe ambao unanifuata.
Amen.
Mungu anatumia ndimi zetu leo.
Amen.
Anatumia ndimi zetu kwa kubariki.
Amen.
Anatumia ndimi zetu kwa kulaani.
Amen.
Anatumia ndimi zetu kwa kufunga.
Amen.
Anatumia ndimi zetu kwa kufungua.
Hallelujah.
Lakini angalia siku ya leo, ulimi wako unautumia kivipi?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko hapa jioni ya leo, nimekuja.